Lako tukufu, nikazungumzia juu ya loti namba 6, mradi wa SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma, kwamba TRC imeacha bei ya ushindani kwa kilomita 1 ya standard gauge ya bilioni 9.1, imeenda kumpa mkandarasi CCECC kwa bilioni 12.5, zaidi ya bilioni 3.4 pa kilomita, na kuisababishia serikali hasara ya trilioni 1.7. Mkataba huu bado unaendelea, tusipofanya intervention utaendelea. Nchi imekula hasara ya bilioni 1.7. Lot 3 na lot 4 mkaguzi ameconfirm kwamba tumepunjwa trilioni 1.7, lakini pia na ununuzi wa nani, ununuzi wa mabehewa bilioni 503, jumla trilioni 4. Mheshimiwa, hizi fedha ni za Watanzania. Waziri wa Fedha alienda kukopa hizi fedha kwa sharti la kuvunja sheria ya manunuzi ambayo hana uwezo huo, hana uwezo huo mkubwa wa kisheria, hana uwezo mkubwa huo wa kikatiba. Mpaka sasa hivi waziri wa fedha, waziri wa uchukuzi na mkurugenzi wa TRC, kwa nini hawajakamatwa na kufunguliwa makosa ya uhujumu uchumi mpaka sasa hivi wako hapa? Waheshimiwa wabunge, tusicheke. Trilioni 4, trilioni 4 za Watanzania zinaenda kupotea kwenye mradi huu. Hata kama tungeenda kukopa mkopo sijui wa riba ngapi, tunalipa fedha kidogo sana katika mambo mengine, Mheshimiwa. Lakini pia katika hizo dakika 3 sijui zilizobaki nizungumzie mambo mawili ya